Leo tumeingia nyumbani kwao kabisa, kijijini kwao, kwenye nyumba ambazo Mheshimiwa Lisu amekuwa na amelelewa kwenye mazingira hayo. Nyumba zao ndio hizi ambazo zinaonekana maeneo haya, lakini pia haya ni makaburi ambayo baba yake Mheshimiwa Tundu Lisu, mama yake, shangazi yake pamoja na dada yake wamezikwa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ni maeneo ya asili kabisa ambayo Mheshimiwa Lisu ameweza kuzaliwa. Tunavyosema Mheshimiwa Lisu ni kiongozi ambaye anapigania wanyonge, tumeweza kuja kudhibitisha anatoka kwenye maeneo ambayo yana asilimia kubwa ya wananchi wenye mazingira ya hali ya chini kabisa. Kwa hivyo ni mtu ambaye anapambania umaskini ambao amekuwa kwenye umaskini na anataka umaskini uondoke Tanzania. Tumeweza kuona nyumba nyingi ambazo za wakazi wa Ikungi ni nyumba za wananchi wa kawaida kabisa. Lakini vile vile tumeweza kupata historia nyingi sana ambazo zinamhusu Mheshimiwa Lisu pamoja na asili ya maeneo haya ambapo Mheshimiwa Lisu ameweza kukua. Tunaona kwamba kwa historia hii Mheshimiwa Lisu alikuwa ni mpambanaji tangu kipindi hicho ambacho anaanza kwenye malezi yake na mpaka anakuja kufikia kwenye hatua ya kuwa mwenyekiti wa chama ngazi ya kitaifa.
Kwa Tundu akauliza swali, akamuuliza swali, akamwambia kwa hiyo hapo mwenye akili ni nani? Ni Nyerere, ni wewe au Nyerere? Maana Nyerere ni mkuu wa nchi, amesema ni muhimu wakati umefika wa sisi kushift. Wewe unasema sio wakati wake hujafika. Sasa hapo mwenye akili ni nani? Nani ambaye ndio tumwamini au tuchukulie maelezo yake? Sasa alivyotamka, kwa sababu ameongea mbele ya bosi wake, mbele ya mkuu wa kambi, mkuu wa kikosi na viongozi wengine walikuwepo pale, wakataka kumdaka juu juu, najua mambo ya jeshi kwamba amekosa nidhamu, amenini, lakini hapo hapo alikuwa ni kamanda.
Shija ndo
Ehe, yeah. Naona wengine wananipa wananiongezea hapo, labda itakuwa ni precise kutoa maelezo sahihi kwamba huyo alikuwa ni Shija, mkuu wa jeshi wa kambi. Akasimama akasema, msimshughulikie kijana, yuko sahihi. Yeye ndio ameeleza kilicho sahihi. Statement ya mkuu wa nchi ni final, yeye ndio ana say ya mwisho. Kama amesema tunahama, manake tuna nini? Tunahama, lazima tukubaliane. Kwa sasa maafande wengine kwa kweli wakaanza kumwogopa Tundu toka wakati wakasema huyu mtu ni wa system, anawezaje kumjibu mkuu wa kambi afu mkuu wa kambi akanywea? Manake hapa lazima tuna mtu fulani hapa ambaye si hatumuelewi. Ndio ilikuwa
Kumbe Shija ndiye alikuwa kama ndiye aliyemuokoa kwenye kambi pale alipotaka kukamatwa na wale mapolisi.
ndio Akakubaliana kwamba sasa Shija yeye na mkuu wa nchi ni nani bosi sasa.
Shija. Okay.
Ndio.
Hapo asante, nimepata historia kidogo kwa ajili ya hilo swala ambalo nilikuwa natafutaga njia ya kuipatia historia yake nipate kujua zaidi.
Amina. Ndio.
Je, hapa nyumbani wafanyakazi wote wa serikali wote walikuwa na unga chama kimoja. Je, baba hapa yeye alikuwa katika harakati? Alikuwa CCM, alikuwa TANU au alikuwa kwenye timu gani?
Kama ambavyo tulikuwa wote kabla ya vyama vingi, wote tulikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Hata mimi na kadi, sijui kama ninayo bado au vipi, sikumbuki, hata sijui ilikuwepo miaka ile, kwa sababu tumetoka tumeanza kazi. Chama cha Mapinduzi kilikuwa ndio chama kinachoshika hatamu za utawala katika nchi na zinatoa viongozi. Kwa wote pamoja na mzee na mama, wote walikuwa ni wana Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya mageuzi ya kuingia kwenye vyama vingi, kwa kweli ilibidi sasa familia yetu kama kawaida ina ma critical thinkers, ikabidi hapo kila mtu aamue kivyake. Mama akawa Chadema, baba akabaki CCM. Lakini baba alibaki CCM huku anasupport harakati za mtoto wake Tundu Lisu. Kaka mkubwa, kaka yetu Alute, yule wakili msomi, naye akabaki CCM. Kwa hiyo ni kama kwenye familia alibaki mzee Lisu na mwanae huyo wa kwanza wa kiume, wa pili. Lakini sisi wengine wote kwa kweli ilibidi tuingie kwenye mageuzi pamoja na mama. Na mama alimsupport sana Tundu hata wakati ule mama alifariki kabla Tundu hajawa mbunge, lakini alimwombea baraka. Na akaambia kaka kabisa, usiingilie. Kama wewe ulichelewa kugombea, acha mtoto ashike nafasi. Wakati ule anagombea jimbo la Singida Mashariki. Kaka naye kama mnakumbuka, kaka naye alichukua fomu kugombea. Lakini mama alimpiga stop.